Mheshimiwa Rais anajivunia sana sisi, na ndio maana mimi Jeni Chitojo, yani hata sioni shaka, naomba kwa ridhaa yenu, naomba niwasikilizishe.
Lakini kuna mambo mengi, wengi wengi wengi. Wengine vijana wa kike wako kwenye kundi linaitwa TK Movement. TK Movement ni vijana wazuri, wanasemea serikali, wanalisemea taifa, wavuteni.
Sasa sisi TK Movement idara ya wanawake tukaja na idea moja, hasa kwenye hizi shughuli za kiserikali kubwa ambazo zinakusanya watu. Mwaka jana tulifanya Mwanza na namshukuru Mungu tulifanya kwa mafanikio makubwa. Baadaye tukafanya Mbeya na hii ya Arusha itakuwa ni safari ya tatu. Tunachokifanya sisi wanawake wa TK Movement, kwa tulichokifanya mwaka jana, tulijichangisha pesa zetu sisi wenyewe, tukapata kamtaji fulani kadogo tu, tulipata kama milioni 2 na point, wanawake wa mikoa yote ya Tanzania. Tukasema sisi tunataka kwenda kuwainua wale wanawake wa chini kabisa ambao wanatamani kuinuka lakini hawajui wanainukia wapi. Ni kama ambavyo nimesema, lazima uwe na kitu ndio ukapewe mkopo. Sasa iko kitu mimi nakipata wapi? Sasa mwanamke wa hivyo, sisi wanawake wa TK Movement ndio tunawataka, kwa sababu wanao nia ya dhati kabisa ya kupambana, lakini namna ya kujiinua pale ndio inakuwa ngumu. Kwa hivyo tukasema sisi tutakuwa na zoezi la kuuza uji lishe. Na kwa nini tuliamua kuuza uji lishe? Kwa sababu takriban mikoa 12 hapa Tanzania ina udumavu na utapiamlo. Kwenda kutoa elimu kwa kina mama, kwa sababu mama ndo mlezi wa familia, mama ndo aliyoshikilia familia, lakini mama huyu ni kama majukumu pia yamemzidi yeye. Sasa tukawa tunajaribu kutafuta sababu ambazo zinafanya hii mikoa kupatwa na udumavu, na hii sasa inaanza kwa mama mjamzito mpaka na mama anayenyonyesha na mtoto chini ya miaka 5. Tukasema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye ile eneo la lishe, tutatoa elimu ya lishe kwa kina mama, lakini tutatumia hiyo yani ili eneo la lishe kuwa fursa sasa kwa mwanamke. Tukasema tutauza uji lishe, na ule uji lishe upo kwenye makundi matatu mpaka 4. Kuna uji wenye vitamin C, wenye kila kitu. Kuna uji wenye mboga mboga, kuna uji ambao wanaweza kunywa watu ambao wanaugua sukari, kuna uji wanaokunywa watoto, kuna uji anayekunywa mama mjamzito ili aweze kuongezeka maziwa, no mama anayenyonyesha maziwa yaongezeke. Kuna uji anaokunywa mama mjamzito ili yeye aweze kupata virutubisho na mtoto aliyeko tumboni. Lakini kuna uji ambao wanakunywa wale ambao wameugua muda mrefu kuweza kurecover kwa haraka, yani kurudisha afya zao kwa haraka. Sasa tukasema tutaenda kuwafundisha wanawake namna ya kutengeneza huu uji, yani kuupika, lakini namna ya kuuza, kwa sababu tumeigeuza imekuwa fursa. Kwa hiyo tukasema mapato tutakao kwenda kuyapata kwenye ule uji, sasa tumeshakusanya wale wamama, tumeshawapa elimu, tumeshaonyesha namna ya kupika, tumeonyesha namna ya kuuza, na wao sasa tumewabadilisha kifikra. TK Movement tunafanya nini? Tunabadilishana pia, tunabadilishana fikra kutoka kwenye fikra hiyo kuingia kwenye fikra, kwa mfano eneo la uchumi sasa ndio tunambadilisha mwanamke kupitia hapo. Tukasema tukishapata yale mapato tutanunua product sasa zile, kiwepo unga, chupa za chai, vifaa vyote. Mwanza tukapata na nishati safi ya kupikia, kwa sababu pia tulitoa elimu ya matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Wote sisi tunaijua jamani. Na eneo hili Mheshimiwa Rais ndio balozi kinara kwa hapa Afrika kwa kutunza mazingira na matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Kwa hivyo pale Mwanza tulifanikiwa kwa ukubwa sana, tuliweza kusaidia kina mama wasiopungua 150. Lengo letu ilikuwa ni kuwapoint kina mama 100, lakini tulivyoingia site tukakutana na kundi kubwa la kina mama mpaka nikasema kuwakataa, kwa sababu tulikuwa tumepangia kuwafikia wanawake 100. Mpaka tunamaliza ile wiki tulikaa kwa muda wa wiki moja. Ilikuwa ni ile wiki ya vijana, wiki ya kuzima mwenge na wiki ya kumbukumbu wa baba wa taifa. Kwa hiyo kulikuwa kuna maonesho yanaendelea pale Furahisha Mwanza. Kwa hiyo tukawa tunauza uji pale kwenye vile viwanja vya Furahisha Na kwenye mikesha ya Mwenge. Kwa hiyo tuliweza kusapoti wale kina mama na tukaweza kuwainua kwenye ile eneo la uchumi, na baadhi yao mpaka leo wamesimama imara, wanaendelea na zile biashara. Tulichukua kina mama ambao wako vizuri na kina mama wenzetu wenye shida ya ulemavu, na hata walemavu nimepewa taarifa kwamba wako wanaendelea vizuri, na tarehe 22 mwezi huu tuna event kule Mwanza, nitaenda no, 22 mwezi wa tatu nitaenda kuwacheki kuona maendeleo yao, kwa sababu pia lazima tuone namna wanaendelea. Je, kweli wamesimama? Sasa wale tumeshawaingiza pia kwenye vikundi vya nini, vya kupatiwa mikopo, kwa sababu tayari wana kitu cha kufanya. Yule pale akipewa mkopo moja kwa moja ataongeza sasa nafasi, ataongeza majiko ya gesi, ataongeza vijana, ataongeza chupa za chai, za uji I mean. Tunataka wakue, yaani alivyokuwa mwaka jana na mwaka huu tofauti. Kuwa kupata uchumi, sio tu upate uchumi, yaani mwanamke usikubali tu kupata uchumi bora uchumi, upate uchumi endelevu. Unaona? Ukitoka pale tunataka tukute umefungua restaurant labda ya uji. Na uji ule wanauzia wapi? Kuna ambao wamejenga sehemu maalum wanauzia hapo, lakini kuna wanaouzia mauji mastendi, kuna wanaouzia uji maofisini. Kule Mwanza wanauza uji kule Mwaloni, kule kwa wale wavuvi, of course kule wana fursa kubwa sana, yani population iko vizuri sana. Kwa hiyo kina mama wanauza uji vizuri kabisa. Sasa sijajua sana Manyara, sijui kuisemea vizuri bado, lakini najua population ipo na si wote lazima tufanye biashara nini ya uji. Ila kwa kuanza tupate capital, tunaweza tukaanza, tukipata capital tuna skip upande wa pili, si ndio? Tukapike uji, tukauze uji, tukapata elimu ya lishe pale. Na uzuri kuna kiwanda cha Bivac pale Arusha, sijui wangapi wanakifahamu. Bivac, waandaji wa lishe zote. Yes, na ndiye ambaye huwa anatusupplyia ule unga wa lishe. Na tumepata bahati kwamba tutakapokuwa kule Arusha tutaenda kupatiwa mafunzo ya kuandaa zile lishe bure. Mimi shauku yangu wanawake tujue kuandaa zile lishe sisi wenyewe, kwa sababu kuna aina mbili za ufanyaji biashara wa lishe. Utatengeneza lishe ile, utauza unga kama unga. Kwa wengine wauze uji, wengine wauze unga. Na sio tu sasa, ina maana ukiuza unga hautauzia tu hapa Manyara, utauza sehemu zote. Wengine mikoa mingine, kwa mfano maharage lishe yanalimwa hapa Manyara? Hapana. Maharage lishe yanalimwa Bukoba, yanalimwa Njombe, nini? Yanalimwa Mbeya, yanalimwa Ruvuma, yana mikoa minne nasikia. Huu mkoa nne sijui ni Kigoma, kitu kama Kigoma hivi. Yana mikoa minne.
Yale ya njano.
No, tutayaona Arusha.